Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa ili kwamba tuweze kuifurahia na kuishangilia mbele zake. Hebu mshangilie Mungu wetu kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Maisha ya mwanadamu chini ya jua yamejaa vita za aina mbalimbali. Vita hii ninayoiongelea sio vita ya bunduki, ni vita za rohoni. Lakini vita zetu zinatofautiana kati ya mtu na mtu. Kuna mwingine unamuona ana afya, lakini vita yake ipo kwenye uchumi. Kuna mwingine unamuona kabisa yuko timamu kwenye eneo fulani, lakini kuna mahali bado anapitia vita. Nataka nikwambie siku ya leo Mungu ameiweka kwa ajili ya kutoa maelekezo yatakayoweza kuleta ushindi kwenye vita zetu kwa jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Tunapokuja ibadani, hatuji kwa sababu ni siku ya ibada. Tunakuja kupokea maelekezo kutoka kwa Mungu yatakayoweza kutusaidia kushinda vita zetu kwa jina la Yesu. Na jioni ya leo uko ushindi ambao utaupokea kutoka kwa Yehova, utakuwa mshindi kwa kila vita unayopitia kwa jina la Yesu. Lakini sasa ili uweze kushinda vita, Mungu huwa anamwandaa mtu, anampa maelekezo namna ya kushinda hizo vita. Na ndio maana wakati wa wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri, Mungu alimuita Yoshua akampa maelekezo namna ya kuangusha ukuta wa Yeriko. Maelekezo ya kuangusha ukuta wa Yeriko yalikuwa ndani ya Yoshua. Kwa hiyo ukuta ulianguka kwa wana wa Israeli kufuata maelekezo ya Mungu aliyeyaweka ndani ya Yoshua. Na jioni ya leo yuko Yoshua ambaye ukimsikiliza utashinda vita unayopitia kwa jina la Yesu. Nikuombe wewe uliyekaa usimame kwa miguu yako ninapokwenda kumkaribisha Yoshua aliyebeba maelekezo yatakayoleta ushindi kwenye vita zetu. Nikuombe ushike kitu mkononi mwako. Shika kitu mkononi mwako. Hebu mshangilie Mungu kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Ongeza tena shangwe, ongeza tena shangwe kwa ajili ya Yoshua wa leo. Amen. Karibu sana.
Weni aye tayari kwenda naye
Mteteeni, teteeni Yesu.
Mkae tayari kwenda
kwenda naye naye.
vitani, sisi hatuchoki pia yeye amiliki.
Amen. Amen. Majeshi, majeshi,
Majeshi.
majeshi, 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 majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Basi naomba upate mahala pazuri pa kukaa na ukae. Karibu katika wiki ya wanaume. Wanaume tupo hapa kwa ajili ya kazi. Ninakukaribisha sana siku hii ya leo, kwa maana leo Baba amenituma nije niweke msingi wa wiki hii ya leo.
Baba ameniamini na Mungu wa baba yangu ameniamini ya kwamba leo msingi utawekwa na huo msingi utakuwa imara, na hakika yake kutokea kwenye huo msingi utapata mahitaji yako kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kaa mkao wa kupata kitu kutoka kwa Bwana. Ninatambua uwepo wa baba yangu ambaye amenituma nije kusema na wewe jioni hii ya leo. Ninaomba tumshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe na vigelegele kwa ajili ya baba yetu. Sawa, basi nataka unisikilize kwa makini sana, kwa maana leo ni siku ya kwako. Mungu ameichagua leo na ameyachagua majira haya na amekuchagua wewe uwepo kwenye nyumba yake, kwa maana Mungu ana kazi na wewe leo, na hiyo kazi itafanyika hapa, na hakika yake utapata leo kwa jina la Yesu. Nasema utapata kwa jina la Yesu. Amen. Basi ninalo somo linaitwa kukiondoa chanzo cha tatizo. Kama una mahala unaweza ukaandika, ninaomba uandike kukiondoa chanzo cha tatizo. Na kama umekuja hapa una tatizo, nataka nikwambie hilo tatizo leo litaondoka. Mungu alikusudia siku ya leo na alikuchagua wewe uje jioni ya leo ili aliondoe hilo tatizo liliokaa kwako kwa kudumu, na hakika yake leo litaondoka kwa jina la Yesu. Nasema hilo tatizo litaondoka kwa jina la Yesu. Nataka ujue kwamba Mungu ni Mungu wa matukio. Mungu anaruhusu matukio yatokee, matukio yatendeke. Kupitia hayo matukio Mungu kunakuwa kuna mtu amemkusudia kupitia hilo tukio apate kitu kutoka kwake. Kupitia hilo tukio mtu huyo aponywe. Kupitia hilo tukio mtu huyo avushwe. Kupitia hilo tukio mtu huyo abarikiwe. Na Mungu ameruhusu majira haya, ameruhusu wiki hii kuwepo na tukio la wiki ya wanaume, kwa maana Mungu ana mtu anamkusudia kupitia tukio hili apate muujiza wake. Na mtu huyo ni wewe ambaye umekuja jioni ya leo, na mtu huyo ni wewe ambaye unanitazama. Mungu amekukusudia wewe na amekusudia tukio hili liwepo, na amekusudia tukio hili liwekwe msingi Jumatatu ya leo, ili kupitia hili tukio wewe uwe na afya, kupitia hili tukio wewe uwe na mtaji, kupitia hili tukio wewe uvuke, kupitia hili tukio wewe upate, kupitia hili tukio wewe ushinde, kupitia hili tukio wewe ubarikiwe, kupitia hili tukio wewe uvuke. Na hakika yake nakwambia tukio hili halitaisha mpaka wewe umepata afya. Tukio hili halitaisha mpaka wewe umepata mtaji. Tukio hili halitaisha mpaka wewe umepata ndoa. Nakwambia tukio hili litakwenda na wewe. Tukio hili limebeba muujiza wako. Tukio hili limebeba baraka zako. Tukio hili limebeba mafanikio yako, na hakika yake utashinda, utapata leo kwa jina la Yesu. Ndio maana Mungu ameruhusu lifanyike leo, na Baba ameniamini mimi niweke msingi wa wewe kupata, na utapata leo kwa jina la Yesu. Sasa kukiondoa chanzo cha tatizo. Baba alianza kufundisha huu ujumbe siku ya Jumapili, akitufundisha kwa habari ya vyanzo vya matatizo. Nikwambie tu jambo moja ya kwamba tatizo lolote huwa lina chanzo chake. Ili tatizo liondoke, unatakiwa kukiondoa chanzo cha tatizo. Kimfano, labda mtu akiwa anapata homa, yani joto lake la mwili linapanda. Alafu sasa mtu huyo baada ya kuona joto la mwili limepanda, akawa sasa anaenda anameza Panado. Panado inachofanya inashusha tu joto la mwili, lakini tatizo linabaki kuwa pale pale. Yani yeye ameona joto la mwili limepanda, yani amekuwa na homa, joto lake limepanda. Sasa anaamua kumeza Panado.
Panado haitibu chanzo cha tatizo, isipokuwa panado inashusha tu joto la mwili, na baada ya muda ile nguvu ya panado kuisha mwilini, joto linaanza kupanda tena. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu amemeza tu panado, ambayo iye panado haijaenda kugusa chanzo cha tatizo, yenyewe tu panado imeenda kushusha tu joto la mwili. Yaani joto la mwili limeshuka tu, baada ya muda utashangaa huyo mtu joto la mwili linaanza kupanda tena. Kwa nini linapanda? Kwa sababu ile panado haijaenda kugusa chanzo cha tatizo. Na ndio maana sasa unapokuwa unakwenda hospitalini, ukienda hospitalini kule wanakupeleka kwa mtu wa maabara. Yule mtu wa maabara anachokifanya yeye anakutoa damu. Hapo anatafuta chanzo cha joto la mwili kupanda. Akisha kutoa damu sasa anaenda kupima, anaanza kugundua kumbe kwenye damu kuna kiumbe. Yuko kiumbe ambaye huyo kiumbe ndio anasababisha joto la mwili kupanda. Umeona? Sasa watu wa maabara wale wanamwangalia huyu ni kiumbe gani, wanaanza kujua aha, huyu ni Plasmodium. Ni mdudu ambaye anaitwa Plasmodium ndio anasababisha joto la mwili kupanda. Sasa wakishaanza kujua aha, kumbe ni Plasmodium, wanaanza kukupa mseto. Sasa wenyewe mseto haushushi joto la mwili. Mseto unachokifanya unakitafuta kile chanzo kinachosababisha joto la mwili kupanda. Na ndio maana sasa mtu akianza kumeza mseto utashangaa baada ya muda kila kitu kimekaa sawa. Kwa nini? Huyo amegundua chanzo cha tatizo lake na amepata tiba sahihi ya kutibu hilo tatizo lake, na tatizo linaondoka kwa kudumu. Na ndivyo ambavyo wewe umefanya, umegundua kwamba hiyo shida uliyokuwa nayo haitoki tu kwa mafuta, haitoki tu kwa ilizi, haitoki tu kwa upako wa chumvi. Umeamua kuja kwenye nyumba ya Mungu Jumatatu ya leo. Kitendo cha wewe kuja Jumatatu ya leo, unatafuta chanzo cha tatizo lako. Ni nini kinaweza kikawa chanzo cha hilo tatizo? Na nikwambie, umekuja majira sahihi, na umekuja kwa wakati sahihi, na umekutana na mtu sahihi, na umekutana na neno sahihi linalosema kwamba leo tatizo lako linatakiwa liondoke, na hakika yake leo hilo tatizo litaondoka kwa jina la Yesu. Kukiondoa chanzo cha tatizo. Kwa hiyo naomba upate mahala pa kuandika na uandike hapo, kukiondoa chanzo cha tatizo. Nataka ujue ya kwamba kwenye maisha kila jambo lina chanzo chake. Hata maisha yenyewe yana chanzo chake. Yani kwenye maisha kila kitu kina chanzo chake. Hata hayo yanaitwa maisha yenyewe yana chanzo chake. Umeona? Sasa hebu tukajifunze sasa nini maana ya chanzo? Chanzo ni nini? Chanzo ni nini? Chanzo ni nini? Tukajifunze hapo tuone nini maana ya chanzo. Kwa hiyo kama kuna mahala pa kuandika na unaweza ukaandika, andika hapo chanzo ni nini. Chanzo ni asili. Chanzo ni asili ambayo kabla ya vitu vyote kuwepo hicho kilikuwepo. Chanzo ni asili. Chanzo ni asili. Tunaposema chanzo, chanzo ni asili ambayo kabla ya vitu vyote kuwepo hicho kilikuwepo. Yani kabla ya mbingu kuwepo asili ilikuwepo. Kabla ya maji kuwepo asili ilikuwepo. Kabla ya anga kuwepo asili ilikuwepo. Kabla ya hilo tatizo lako kuwepo asili ilikuwepo. Kwa hiyo vitu vyote vinaanza vinaikuta asili ipo. Vitu vyote vinaanza asili anaviangalia hivi. Vitu vyote vinaanza vinaikuta asili imekaa pale. Kwa asili, kwa hiyo tunaposema chanzo, chanzo ni asili. Hata maisha ya mtu nayo pia yana chanzo chake, yana asili yake, yana mahala ambayo yameanzia. Maisha ya mtu huwa yana asili. Kwa tunaposema chanzo ni asili, ni asili. Hebu nikufafanue vizuri upate kuelewa hiyo maana ya asili.
Hebu angalia kitabu cha Waebrania ile sura ya 7 na ule mstari wa 3. Fungua kitabu hapo cha Waebrania ile sura ya 7 na ule mstari wa 3. Biblia inaelezea vizuri hapo huyo asili ambaye yeye alikuwepo kabla ya vitu vyote kuwepo. Yeye alikuwepo kabla ya mbingu kuwepo. Umefika hapo kitabu cha hiyo Waebrania ile sura ya 7 na ule mstari wa 3. Maandiko yanasema kwamba hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake. Yeye afananishwa. Ninaomba tusome hapo kwa pamoja. Maandiko yanasema kwamba hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu ukuhani milele. Unaona, huyu hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake. Huyu ambaye hana baba, huyo ambaye hana mama, ndio huyo anaitwa asili. Yeye hana baba, yeye hana mama, yeye hana mwanzo wa siku zake wala hana mwisho wa uhai wake. Lakini Biblia inajaribu kumwelezea vizuri ili tupate kumwelewa. Ukisoma hapo mbele anasema bali yeye afananishwa na mwana wa Mungu, yeye adumu kuwa kuhani milele. Umeona? Huyu ambaye ni asili, Biblia inasema anafananishwa na mwana wa Mungu. Huyo ambaye asili, huyo ambaye hana mwanzo wa siku zake, huyo ambaye hana baba, huyo ambaye hana baba, huyo ambaye hana mama, huyo ambaye hana wazazi, huyo anaitwa asili. Kama wewe una baba, basi ujue una mwanzo wa siku zako. Kama wewe una mama, basi ujue una mwanzo wa siku zako. Na kama wewe una wazazi, basi ujue una mahala umeanzia na kuna mahala unaishia. Yaani ukiwa tu una baba, ujue kuna mahala umeanzia. Na kama kuna mahala umeanzia, basi kuna mahala utaishia. Ila huyu mwenyewe asili, yeye hana baba. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwepo. Kabla ya baba yako kuwepo, yeye alikuwepo. Kabla ya mama yako kuwepo, yeye alikuwepo. Umeona? Huyo ni asili. Hebu tuendelee mbele kidogo tupate kumuelewa vizuri. Huyo ni asili. Asili huyo ni nani? Kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 8, anajaribu kumwelezea vizuri huyo asili ni nani. Anasema kwamba mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana. Umeona? Huyu ambaye ni asili, huyu ambaye hana mwanzo wa siku zake wala hana mwisho wa siku zake, anasema mimi ni Alfa, yani mimi ni mwanzo. Mianzo yote ambayo imeanza imemkuta yeye yupo. Yeye ni mwanzo, na miisho yote itapita itamwacha yeye yupo. Anasema yeye ni Alfa, yani yeye ni mwanzo, yani yeye ni mwanzo, yeye ni mwanzo. Umeona? Yeye ni mwanzo. Yani mianzo yote ambayo inatakiwa kuanza inatakiwa ianze na yeye. Yeye ni mwanzo na yeye ni mwisho. Umeona? Anaendelea anasema hapo kwamba mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana, asema Bwana Mungu aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja. Majeshi, majeshi. Umeona hapo sasa, huyo sasa ndo asili ambaye yeye ni mwanzo. Asili yeye ni mwanzo. Yani yeye ndo ameanzisha vyote. Yeye ndo mwanzilishi wa vyote. Vyote vinaanza vinamkuta yeye yupo. Yeye ndo alovifanya vyote viwepo. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo. Fungua kitabu cha Mwanzo hapo. Nataka nikuoneshe, niendelee kukuonesha kwa habari ya asili ili upate kuelewa vizuri Na tunaposimama kuomba kukiondoa chanzo cha tatizo, ujue hilo tatizo asili yake ni wapi na linatakiwa liondoke kwako. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Umeona? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yaani hapo mwanzo, yani mwanzo unaanza, Mungu aliziumba mbingu za nchi. Lakini kwenye kitabu cha Yohana inaelezea vizuri. Nataka nikutangulizie maandiko kwanza, alafu baadaye nitakupa ufafanuzi vizuri, alafu tutasonga mbele pale. Hapo kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, Biblia inasema tu hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Aliziumbaje umbaje haijatuelezea. Ila kwenye kitabu cha Yohana inaelezea vizuri, inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno. Umeona? Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Aliziumbaje hajatuelezea. Kwenye kitabu cha Yohana anaanza kusema kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno. Umeona? Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Yakipiga majeshi. Somo langu linaitwa kukiondoa chanzo cha tatizo. Nimeanza kukuelezea kwamba kila jambo huwa lina chanzo chake. Maisha nayo yana chanzo chake. Nikakuelezea kwamba chanzo ni asili ambayo kabla ya vitu vyote kuwepo hicho kilikuwepo. Kabla ya vitu vyote kuwepo hicho kilikuwepo. Hata kabla ya huo ugonjwa uliokuwa nao, hata kabla ya hiyo tabu uliokuwa nayo, hata kabla ya hiyo shida uliokuwa nayo, hata kabla ya hayo mateso uliokuwa nayo kuwepo, asili ilikuwepo. Kwa hiyo tatizo linaanza, linakuta asili ipo. Baba aliwahi kutuelezea hapa akisema kwamba magonjwa yote yamegawanywa kwenye makundi mawili. Kuna magonjwa yanayoambukiza na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini akasema kwamba haya magonjwa yote yanakuwa yanaenezwa na viumbe. Sasa kabla ya huyo kiumbe kueneza magonjwa, kabla ya huyo kiumbe wa magonjwa kuwepo, asili alikuwepo. Na huyo asili ndiyo aliyeumba hivyo viumbe. Na huyo asili ndiyo aliyofanya hivyo viumbe kuwepo. Kwa hiyo huyo asili ana namna yake ya kuviongelesha hivyo viumbe vikamsikia na vikakuachia. Huyo asili ana namna yake ya kusema naye na akakuelewa na akakuachia. Majeshi, majeshi. Sasa Biblia inasema kwamba tulisoma hapa kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba mimi ni Alfa na Omega. Mimi ni mwanzo na mwisho. Ina maana kwamba jambo lolote unalotaka kulianza linatakiwa lianze na Mungu. Jambo lolote lile ambalo unatakiwa ulianze, unapaswa ulianze na Mungu. Ukitaka kuanza biashara, lazima hiyo biashara kabla hujaianza, lazima Mungu kwanza uanze naye. Kwa maana yeye amesema yeye ni Alfa, yeye ni mwanzo. Popote palipokuwa na mwanzo panatakiwa paanze na Mungu. Na ndio maana tumesoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba. Hapo mwanzo Mungu. Hapo mwanzo Mungu. Mwanzo wa biashara unatakiwa uanze na Mungu. Mwanzo wa ndoa unatakiwa uanze na Mungu. Mwanzo wa mahusiano unatakiwa uanze na Mungu. Mwanzo wa kampuni unatakiwa uanze na Mungu. Mwanzo wa kitu chochote ambacho unatakiwa kukianza unatakiwa uanze na Mungu. Sasa matatizo mengi yanaibuka pale ambapo mtu anakuwa anaanza bila Mungu. Hata tatizo ulilokuwa nalo wewe, hata shida uliyokuwa nayo wewe, ilianza kwa sababu Ulianza bila Mungu. Ulipopata tu fedha ukaamua tu kuanzisha biashara, ukaamua tu kuanzisha mradi bila ya Mungu. Changamoto zilipotokea sasa ndio unamtafuta Mungu sasa. Ndio sasa unakuja kanisani, unaanza sasa unatafuta watu wa Mungu wakuombee. Lakini ulipoanza haukuanza na Mungu. Ulianza kivyako vyako. Ulipoanza haukuanza na asili. Ulipoanza ulijianzia mwenyewe. Tumesoma kwenye kitabu cha Yohana hapo ile sura ya kwanza, anasema kwamba hapo mwanzo kulikuwepo na Mungu, hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Ina maana chochote ambacho unataka wewe kukianza kinatakiwa kianze kwa neno la Mungu. Kama unataka kuanza biashara, hiyo biashara inatakiwa ianze na neno, kwa sababu neno ndio lilofanya mbingu kuwepo. Neno ndio lilofanya nchi kuwepo. Neno ndio lilofanya vyote kuwepo. Na neno ndio litakaoifanya biashara yako iendelee kuwa sawa. Na neno ndio litakafanya afya yako iendelee kuwa sawa. Na neno ndio litakaofanya wewe uendelee kuwa sawa. Kwa hiyo chochote ambacho unachotaka kukianza, anza na msingi wa neno pale. Na jioni ya leo liko neno kwenye nyumba ya Mungu ambalo linataka kukuweka msingi wa kile ambacho unatakiwa kukianza. Mungu ameruhusu uje Jumatatu ya leo, kwa maana Mungu ameliandaa neno hapa ambalo hilo litaweka msingi wa afya yako, ambalo hilo litaweka msingi wa biashara yako, ambalo hilo litaweka msingi wa mafanikio yako. Kwa maana maandiko yanasema hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichoweza kufanyika, wala pasipo yeye hakuna kilichoweza kufanyika. Pasipo neno hakuna kinachoweza kufanyika. Na jioni ya leo kwenye nyumba ya Mungu liko neno ambalo linaweza kufanya afya kwako, lipo neno ambalo linaweza kufanya biashara kwako, lipo neno ambalo linaweza kufanya mtaji kwako, lipo neno ambalo linaweza kufanya safari kwako, lipo neno ambalo linaweza kufanya kampuni kwako, lipo neno ambalo linaweza kukupa mahitaji wako. Lipo neno mchana wa leo ambalo hilo litafanyika kuwa vyote unavyovihitaji kwenye maisha yako. Nakwambia jioni ya leo, kwa neno hili la kukiondoa chanzo cha tatizo, tatizo lako litaondoka. Hilo tatizo linahitaji neno la Mungu, na umefanya vizuri kuja kwenye nyumba ya Mungu jioni ya leo, maana jioni ya leo liko neno la kukiondoa chanzo cha tatizo, na kwa neno hili tatizo lako litaondoka. Kwa neno hili magonjwa yako yataondoka. Kwa neno hili balaa yako zitaondoka. Kwa neno hili laana zako zitaondoka kwa jina la Yesu. Maana maandiko yanasema pasipo neno hakuna kilichoweza kufanyika. Kumbe neno likiwepo vinafanyika. Neno lisipokuwepo hakuna kinachoweza kufanyika. Ashukuriwe Mungu wa baba yangu, kwa maana jioni ya leo liko neno la kukiondoa chanzo cha tatizo. Basi yapo mambo yanaweza kufanyika kwenye nyumba ya Mungu kwa maana neno lipo. Zipo ishara zinaweza kufanyika kwenye nyumba ya Mungu kwa maana neno lipo. Nakwambia leo maajabu yatatendeka hapa, ishara zitafanyika hapa kwa maana neno la Mungu lipo. Majeshi, majeshi yakipiga majeshi. Sasa nimekwambia kwamba kila kitu kwenye maisha ya mtu kina chanzo chake. Hebu tuangalie kitabu cha Methali. Methali ile sura ya kwanza na ule mstari wa 7. Kitabu cha Methali ile sura ya kwanza na ule mstari wa 7. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Methali ile sura ya kwanza na ule mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Umeona hapo Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Biblia inatuonesha kumbe hata maarifa nayo yana chanzo chake. Umeona? Kumbe hata maarifa nayo pia yana chanzo chake. Kumbe ukitaka kuwa na maarifa, ukitaka kuwa maarifa, maarifa yana chanzo chake.
Na chanzo cha mtu kupata maarifa ni kumcha Bwana. Ukimcha Bwana unakuwa na maarifa. Kwa hiyo kama unahitaji maarifa, basi mche Bwana. Ukimcha Bwana unakuwa na maarifa, na maarifa ya mtu ndiyo nguvu zake. Mtu aliyokuwa na maarifa mengi ndio anakuwa na nguvu nyingi. Sasa ili kupata maarifa unatakiwa umche Bwana. Ukimcha Bwana unapata maarifa, na ukipata maarifa ndio unakuwa na nguvu. Maarifa yanavutia hekima. Yaani ukimcha Bwana unakuwa unapata maarifa. Hayo maarifa yenyewe ukishayapata yanavutia na kitu chengine kije hapo, kinaitwa hekima. Ukishakuwa na hekima unakuwa na nguvu. Ukishakuwa na hekima unaheshimika. Ukishakuwa na hekima unakuwa ni mtu kati ya watu. Kwa sababu ya nini? Umemcha Bwana. Kwa hiyo kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo kama unahitaji maarifa, basi mche Bwana. Mche Bwana. Ukimcha Bwana utakuwa na maarifa, na hayo maarifa yatavutia hekima. Na ndio maana sasa kwenye kitabu cha Zaburi, hebu angalia Zaburi ile sura ya 111 na ule mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi, kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Wote wafanyayo hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Umeona hapo Biblia inasema tena kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Hapo kwenye Methali ametuonesha kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ukimcha Bwana, kile kitendo cha yeye kumcha Bwana unakuwa na maarifa. Lakini kwenye kitabu cha Zaburi anasema kwamba kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Umeona? Kumbe ukimcha Bwana unakuwa na maarifa, ukimcha Bwana unakuwa na hekima. Ukishakuwa na hekima sasa, ile hekima ndio inafanya uheshimike. Kwa hiyo kama unahitaji kuheshimika, mche Bwana. Ukimcha Bwana utaheshimika. Ukimcha Bwana utakuwa na heshima, watu watakuheshimu. Wala hahitaji kupambana ili uheshimike. Unatakiwa tu umche Bwana. Ukimcha Bwana, Bwana atakupa hekima, na ile hekima ndio itafanya uheshimike. Hekima itakufanya uheshimike. Hekima ni kujua cha kuongea, wakati gani wa kuongea, uongee na nani. Hiyo inakuwa ni hekima. Yaani unakuwa na hekima, unajua kabisa niongee nini, wakati gani, niongee na nani. Hiyo ndio inafanya uheshimike. Unakuwa na hekima kwa sababu nini? Unajua cha kuongea. Kwa hiyo kama unahitaji heshima, mche Bwana. Ukimcha Bwana utakuwa na heshima. Ukimcha Bwana utaheshimika, kwa sababu kumcha Bwana ni chanzo. Kumcha Bwana ni chanzo cha chochote kwenye maisha ya mtu. Ukimcha Bwana utakuwa na hekima. Ukimcha Bwana utakuwa na afya. Ukimcha Bwana utakuwa na mafanikio. Ukimcha Bwana utaheshimika. Kwa hiyo mche Bwana. Mche Bwana. Wala usipambane kuheshimika. Wala usipambane kuitafuta heshima. Wewe tu mche Bwana. Ukimcha Bwana automatic tu kile kitendo cha yeye kumcha Bwana utaheshimika. Yaani kama upo hapa alafu mtaani unadharaulika, watu wanakudharau, wanakuona si kitu. Pengine inawezekana ukaa ni baba wa familia alafu unadharaulika. Unapambana kweli kuitafuta heshima ya ubaba. Unapambana kweli ili watu wakuheshimu. Unajaribu kabisa labda ujitambulishe ili wajue wewe ni nani ili wapate kukuheshimu. Unaambia kabisa watoto, nyinyi mimi ni baba yenu. Yaani ukishaanza kuona unapambania nafasi namna hiyo, ujue umeshaipoteza nafasi. Sasa ili kuipata hiyo nafasi, mche Bwana. Ukimcha Bwana automatic tu utakuwa na maarifa. Yale maarifa yatakufanya uwe na hekima. Ile hekima itakufanya uheshimike. Sasa kwa kitendo ambacho wewe umekifanya cha kuja nyumbani mwa Bwana Hiyo inaonyesha kwamba wewe unamcha Bwana. Kwa kitendo hicho kitakufanya wewe sasa uheshimike. Na kwa kuwa umekuja nyumbani mwa Bwana, Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa kuwa sasa umekuja nyumbani mwa Bwana leo, unakuwa unapata chanzo cha maarifa. Liko neno kwenye nyumba ya Bwana leo ambalo kwa neno hili litakufanya wewe uwe na maarifa ya kutoka kwenye matatizo uliyokuwa nayo. Uwe na maarifa ya kujua nini nifanye ili nitoke kwenye shida niliyokuwa nayo. Hebu jipongeze kwa makofi kwa kuwepo kwenye nyumba ya Bwana jioni ya leo, kwa maana unaonekana kwamba wewe unamcha Bwana. Kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 10 na ule mstari wa 27, maandiko yanasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Umeona hapo? Kumbe kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu. Kumbe ukimcha Bwana siku zako zinaongezeka. Kumbe njia fupi ya kutoka kwenye tatizo uliokuwa nalo, mche Bwana. Ukimcha Bwana, Bwana anakuongezea siku. Bwana akikuongezea siku, na magonjwa yanaondoka, na balaa zinaondoka, na laana zinaondoka, na shida zinaondoka, na mikosi inaondoka, na matatizo yanaondoka. Mche Bwana. Kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu. Kwa hiyo ili kutoka kwenye tatizo uliokuwa nalo, mche Bwana. Bwana mwenyewe anasema ya kwamba wale ambao wanamcha yeye huwa anawaongezea siku. Bwana aweze akakuongezea siku alafu ukabaki na shida. Bwana aweze akakuongezea siku alafu ukabaki na magonjwa. Bwana afanye hivyo, akikuongezea siku anaondoa na tatizo uliokuwa nalo. Sasa kwa kuwa wewe umekuja kwenye nyumba ya Bwana leo, Bwana anakuongezea siku zako za kuishi. Uongezewe siku zako za kuishi leo kwa jina la Yesu. Nasema uongezewe siku zako za kuishi kwa jina la Yesu. Kwa maana wewe umeamua kuacha vyote, umekuja kwenye nyumba ya Bwana, wewe unamcha Bwana. Bwana akuongezee siku zako za kuishi kwa jina la Yesu. Amen. Majeshi, majeshi. Basi sasa nataka tuendelee. Somo langu ni kukiondoa chanzo cha tatizo. Kwenye kile kitabu cha kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17 na ule mstari wa kwanza. Fungua hapo Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17 na ule mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza 17 na ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Majeshi, majeshi. Maandiko yanatuonyesha hapo kwamba basi Eliya Mtishbi mgeni, basi Eliya Mtishbi wageni wa Wagileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii. Umeona, huyu ni Eliya Mtishbi, mgeni wa Wagileadi. Alikuwa ni Eliya Mtishbi, ni mgeni tu wa mji. Amekuja kwenye mji, ni mgeni, atambuliki. Wenyeji wa mji hawamtambui, wenyeji wa mji hawajui ametoka wapi, hawajui baba yake ni nani, hawajui mama yake ni nani. Yeye tu ni mgeni, amefika kwenye mji. Lakini alipofika tu kwenye mji, amemfuata mfalme Ahabu, anamwambia hakutakuwa na mvua, hakutakuwa na umande, hakutakuwa na mvua kwa miaka hii.
Ni mgeni, amemfuata mfalme wa nchi, anamwambia hakutakuwa na umande wala hakutakuwa na mvua. Amesema tu maneno na mfalme wa nchi ya kwamba hakuna umande. Amesema tu maneno kwamba hakuna umande wala hakuna mvua kwa miaka hii. Kweli kwa lile neno alilolisema Eliya likasababisha umande kutokuwepo, likasababisha mvua kutokuwepo. Ni maneno tu ameongea na yanaonekana tu ni maneno ya mtu mgeni ambaye ametokea pasipojulikana. Amesema tu neno, lile neno lake likaleta tatizo katika nchi, lile neno lake likaleta janga la kitaifa. Ila ni mgeni tu, anaonekana ni mgeni wa mji unaitwa Gileadi. Ni mgeni tu, amezuka tu mazizini, hajulikani ametokea wapi, hajulikani baba yake ni nani, hajulikani mama yake ni nani, ila tu anaonekana ni mgeni tu, ila ana uwezo wa kusema maneno na yale maneno yakasababisha umande kutokuwepo, na yale maneno yakasababisha mvua isiwepo. Ila yanaonekana ni maneno tu, linaonekana tu ni neno, lakini lile neno likasababisha umande kutokuwepo, likatokea tatizo la nchi, likatokea janga la nchi. Lakini mfalme anajua chanzo cha hili tatizo limetokea wapi. Kuna mwamba tu amekuja hapa kwenye mji amesema kwamba hakuna umande, wakati wananchi wengine wanaona kwamba ni ukame, hakuna mvua, ni ukame, hatuwezi kulima, ni ukame, mazao hayaoti. Lakini kumbe kuna mtu tu ambaye alikutana na mfalme mahala akamwambia hakutakuwa na mvua, hakutakuwa na umande. Tatizo likatokea, shida ikatokea kwa sababu tu ya maneno ya mgeni fulani yakaleta tatizo katika nchi. Sasa inawezekana na wewe pia, yuko mtu mahala anaweza akaa tu ni mgeni, amekuja ofisini kwenu, ni mgeni tu ndo ameajiriwa hivi karibuni ofisini kwenu, ila ana uwezo wa kutamka maneno na yale maneno yakaleta janga kwenye kampuni yako, na yale maneno yakaleta janga kwenye ofisi yako, na yale maneno yakaleta tatizo kwenye biashara yako. Anaonekana tu ni mgeni tu, amekuja tu, ni mfanyabiashara ambaye amekuja tu hivi karibuni karibuni hivi, lakini ana uwezo wa kutamka maneno, ana uwezo wa kuongea maneno, na yale maneno yakaleta tatizo. Inawezekana kabisa ukawa upo hapa, kuna hali fulani ngumu unapitia. Inawezekana hapa unanitazama, lakini kuna hali fulani ngumu unapitia. Ila huo ugumu unaopitia umesababishwa na mtu mmoja tu ambaye alikutamkia maneno. Yalikuwa tu ni maneno aliyatamka, yale maneno aliyoyatamka ndio yakaleta ugumu uliokuwa nao, ndio yakaleta shida uliokuwa nayo, ndio yakaleta udhaifu uliokuwa nao. Yalikuwa tu ni maneno ya mgeni, yalikuwa ni maneno ya mtu ambaye humfahamu vizuri, ni mtu ambaye ulikutana naye tu siku moja au wiki mbili hivi, unamfahamu tu kwa wiki kadhaa tu, lakini kuna neno alikutamkia, lile neno likaleta ukame kwenye biashara, lile neno likaleta ukame kwenye ndoa, lile neno likaleta ukame kwenye ofisi yako, lile neno likaleta ukame kwenye afya yako. Hapo ndipo chanzo cha tatizo lako lilipotokea. Chanzo cha tatizo lako lilianza pale ambapo ulikutana na mtu akakutamkia maneno, akakutamkia neno. Lile neno ndo likaleta tabu hiyo uliyokuwa nayo. Hiyo neno ndo likaleta hiyo shida uliyokuwa nayo. Sasa kama mtu tu mmoja ana uwezo wa kutamka maneno na yale maneno yakaleta shida, basi kumbe kama Eliya aliweza kutamka maneno na maneno yakaleta shida, basi kumbe hata na sisi pia tunaweza tukatamka maneno na yale maneno yakaleta shida kwa watu, na yale maneno yakaleta mafanikio kwa watu.
Kama vile Eliya alimfuata Ahabu akasema neno likaleta shida. Ule uwezo wa kutamka maneno yakaleta shida upo ndani yetu. Tuna uwezo na sisi tukatamka maneno yakamletea mtu shida. Kama Eliya mtumishi wa Mungu alitamka na shida ikaipata nchi, alitamka na shida ikaipata taifa, basi hata na mimi pia naweza nikakutamkia neno ile neno likawa chanzo cha mafanikio yako. Lakini pia hata na wewe pia unaweza ukatamka neno, hilo neno likawa ufumbuzi wa tatizo uliokuwa nalo, kwa sababu tatizo lako wewe limekuja kwa sababu ya maneno. Kuna mtu alitamka maneno, yale maneno yakaleta shida. Na sisi tunaweza tukaiondoa shida kwa kutamka maneno. Tunatamka tu maneno, yale maneno yanageuka, yanakuwa ufumbuzi wa tatizo uliokuwa nalo. Hebu tuangalie kitabu cha Hesabu kwanza, alafu nikuelekeze kazi. Angalia kitabu cha Hesabu ile sura ya 22. Hesabu ile sura ya 22. Kitabu cha Hesabu ile sura ya 22 na ule mstari wa 6. Maandiko yanasema, naomba tufike hapo wote kwenye kitabu hicho cha Hesabu ile sura ya 22. Maandiko yanasema hivi: basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza kupata kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Umeona, huyu alikuwa ni mfalme wa nchi, akawa anamwalika mganga aje awalaani wana wa Israeli, kwa maana anajua kwamba huyu mganga ana uwezo wa kulaani mtu na akalaaniwa, na ana uwezo wa kumbariki mtu na akabarikiwa. Na anaelezea vizuri kwamba anasema, basi nakusii wewe njoo unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Umeona, ameona kabisa kwamba hawa kwa kushindana nao kwa vita ya kimwili siwawezi, maana hawa wana nguvu kunishinda mimi. Kwa hiyo na mimi wacha nitafute mahala ambapo naweza nikawa na nguvu kuwashinda wao, ili kwamba nikitokeza niwashinde. Na ameona kabisa ili nipate kuwashinda hawa natakiwa niwalaani. Natakiwa niwalaani. Nikiushawalaani nikitoka kwenye vita nitawashinda. Nikishawalaani nikikutana nao kupigana nao nitawashinda. Umeona, alikuwa huyu ni mfalme, alikuwa anajua siri ya mtu mwenye nguvu kuliko wewe, ili umshinde unatakiwa umlani. Unajua kabisa kwamba huyu simwezi. Sasa dawa yake huyu ni kumlani. Ajaribu kumuita mganga mahali aje mwenye uwezo wa kulaani na mtu akalaaniwa. Ndivyo ilivyokuwa hivyo kwako wewe sasa. Yule adui yako alikuona wewe ya kwamba una nguvu kumshinda yeye, unaweza kumshinda yeye. Kwa hiyo alichokifanya yeye sasa, akamtafuta mganga mahala mwenye nguvu ya kulaani na ukalaaniwa. Akamtafuta mganga mahala mwenye uwezo wa kutamka maneno na yale maneno yakageuka yakawa laana kwako. Alivyompata sasa, akakutamkia maneno. Yale maneno aliyotamka mganga mahala ndiyo yamekuwa chanzo cha tatizo lako. Yale maneno ambayo alitamkwa kwenye madhabahu ya mganga mahala ndiyo yamekuwa tatizo uliokuwa nalo leo. Ni maneno tu yametamkwa, Maana anajua ili kumshinda huyu, wacha nimtafute mtu mwenye uwezo wa kutamka maneno. Yale maneno yageuke yawe shida kwake. Majeshi, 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 majeshi yakipiga majeshi. Leo nataka tukiondoe chanzo cha tatizo kinachosababishwa na maneno. Liko tatizo unalo ambao chanzo chake ni maneno. Kuna mtu mahala alikutamkia maneno, yale maneno yakawa chanzo cha shida uliyokuwa nayo. Yale maneno yakawa chanzo cha tatizo uliyokuwa nayo. Kuna mtu mahala alikuendea kwa mganga. Kuna mtu mahala alimkodi mganga. Yule mganga akafanya manyanga yake, akatamka maneno, yale maneno yamekuwa kifungo cha biashara. Yale maneno yamekuwa kifungo cha akili. Yale maneno yamekuwa kifungo cha utasa. Ni maneno kabisa yalitamkwa mahala. Sasa leo nataka tukayasambaratishe maneno yote ambayo yalitamkwa mahala yakawa sababu ya tatizo ulilokuwa nalo. Ninaomba usimame. Sema kwa jina la Yesu. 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 Kuanzia sasa navaa mamlaka, navaa uweza, navaa nguvu ya kutamka na ikawa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kinywa changu na kivika nguvu, kinywa changu na kivika mamlaka, kinywa changu na kivika uweza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Lolote nitakaolitamka litakuwa kama nilivyotamka. Lolote nitakaolielekeza litakuwa vile nilivyoelekeza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tatizo lolote nililokuwa nalo ambalo limesababishwa na maneno ya mganga, ya maneno ya mshirikina, kuanzia sasa kila maneno niliyotamkiwa yakawa chanzo cha tatizo langu, na yafuta, na yafuta, na yafuta. Naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu, nafuta, nafuta, nafuta kila maneno, kila maneno yaliyotamkwa juu ya familia yangu, yaliyotamkwa juu ya kazi yangu, yaliyotamkwa juu ya afya yangu, yaliyotamkwa juu ya masomo yangu, yaliyotamkwa juu ya huduma yangu, yaliyotamkwa juu ya kazi yangu, nayafuta, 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 nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mganga yoyote aliyotamka maneno juu ya maisha yangu, kuanzia sasa maneno hayo popote alipo nayafuta, nayafuta, nayafuta kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nazitembelea njia panda zote za Dar es Salaam, mahala popote palipo na njia panda iliyotamkiwa maneno juu ya biashara yangu, iliyotamkwa maneno juu ya familia yangu, kuanzia sasa nayafuta, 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 nayafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kiumbe yoyote, kiumbe yoyote aliyetumwa, aliyeelekezwa aje kwenye maisha yangu asimamie maneno ya mganga wa kienyeji, asimamie maneno ya mshirikina, asimamie maneno ya mchawi. Kuanzia sasa kwa damu ya Yesu ninawateka nyara wasimamizi wote wa maneno waliotumwa waje wasimamie nisifanikiwe, waliotumwa waje wasimamie nisipate biashara, nisipate mtaji, nisipate kazi. Kuanzia sasa wasimamizi wote wa maneno waliotumwa kwenye maisha yangu, kuanzia sasa ninakamata Upanga imeandikwa, twaeni upanga wa Roho. Kuanzia sasa ninautwaa, ninautwaa, ninautwaa upanga wa Roho. Ninamkamata msimamizi wa maneno aliyetumwa asimamie maneno, aliyotumwa asimamie maneno ya magonjwa. Kuanzia sasa namfyeka, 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 namfyeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Msimamizi yoyote, awe ni jini, awe ni joka, awe ni mzimu, aliyeelekezwa akae kwenye biashara yangu, aliyeelekezwa akae kwenye kazi yangu, aliyeelekezwa akae kwenye familia yangu, aliyeelekezwa akae kwa watoto wangu, asimamie watoto wangu wasisome, asimamie watoto wangu wasifanikiwe, asimamie watoto wangu wasipige hatua. Kuanzia sasa, ewe msimamizi uliyekaa kwa watoto wangu, uliyekaa kwa watoto wangu, kuanzia sasa na kukamata kwa mkono wa Bwana na kufyeka, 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 na kufyeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Msimamizi yoyote aliyeelekezwa akae ndani yangu, aliyeelekezwa akae ndani yangu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa nawasemeza, nawasemesha, nawasemesha, nawasemesha wasimamizi majini, wasimamizi majoka, wasimamizi mizimu, wasimamizi mashetani walioelekezwa wakae ndani yangu. Wewe, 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 wewe msimamizi uliyekaa ndani yangu, na kuapisha, na kuapisha, na kuapisha kuanzia sasa, kuanzia sasa, achia, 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 achia mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwili wangu kuanzia sasa ninaugeuza, naugeuza, naugeuza uwe moto, uwe moto, na upitisha moto, moto ndani yangu. Imeandikwa, uwafanya malaika zake kuwa upepo na watumishi wake kuwa mwali wa moto. Kuanzia sasa ninageuka, ninageuka na kuwa moto, na kuwa moto, na kuwa moto, na kuwa moto. Kila kiungo cha mwili wangu na kigeuza, na kigeuza kiwe moto, kiwe moto, kiwe moto. Eneo lolote la mwili wangu alipokaa jini, alipokaa joka, alipokaa mzimu, kuanzia sasa namwashia moto, namwashia moto, namwashia moto, namwashia moto, namwashia moto, namwashia moto, namwashia moto. Naweka moto kwenye miguu yangu, naweka moto kwenye mikono yangu, naweka moto kwenye tumbo langu, naweka moto kwenye miguu yangu, naweka moto kwenye mikono yangu, naweka moto kwenye moyo wangu, naweka moto kwenye kila kiungo cha mwili wangu. Namteketeza, namteketeza, namteketeza kiumbe yoyote aliyekuwa chanzo cha tatizo langu, aliyekuwa chanzo cha shida yangu, aliyekuwa chanzo cha laana yangu, aliyekuwa chanzo cha kushindwa kwangu. Kuanzia sasa namwashia moto, namwashia moto, namwashia moto, namwashia moto, namwashia moto, na kuapisha, na kuapisha, na kuapisha. Achia, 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 achia mwili wangu, achia, achia mwili wangu, achia, achia, Achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa namchomoa, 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 namchomoa kiumbe yoyote, kiumbe yoyote aliyekaa ndani yangu, chomoka, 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 chomoka. Kiumbe yoyote aliyekaa kwenye tumbo langu, ewe kiumbe, na kuapisha, na kuapisha, chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu. Tumbo langu naligeuza liwe moto, naligeuza liwe moto, na wakamata majoka waliokaa kwenye tumbo langu, na wakamata majini walioelekezwa na mganga wa kienyeji wakae kwenye tumbo langu, na wawashia moto, na wawashia moto, na wawashia moto, na wawashia moto kwa jina la Yesu. Namkamata. Imeandikwa, mkono wa Bwana si mfupi hata ushindwe kuokoa. Mkono wangu jioni ya leo, mkono wangu usiku wa leo, na ugeuza, na ugeuza, na ugeuza uwe mkono wa Bwana, uwe mkono wa kuokoa. Kuanzia sasa na unyoosha, na unyoosha, na unyoosha, na unyoosha, na unyoosha ndani yangu, na unyoosha kwenye nafsi yangu, na unyoosha kwenye mwili wangu, na unyoosha kwenye roho yangu. Kiumbe yoyote aliyekaa ndani yangu namkamata kwa mkono wa Bwana, namkamata kwa mkono wa Bwana, namng'oa, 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 namng'oa. Ng'oka, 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 ng'oka. Ewe kiumbe uliyekaa kwenye mikono yangu, ewe kiumbe uliyekaa kwenye miguu yangu, na kuapisha, na kuapisha sasa hivi, achia, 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 achia mwili wangu, achia miguu yangu, achia miguu yangu, miguu yangu naiwashia moto, miguu yangu naiwashia moto. Kiumbe yoyote wa kishetani aliyekaa kwenye miguu hii, kuanzia sasa naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto kwenye miguu hii, naweka moto kwenye miguu hii. Kiumbe yoyote aliyegeuka kuwa uvimbe wa miguu, kiumbe yoyote aliyegeuka kuwa maumivu ya miguu, kuanzia sasa, kuanzia sasa namteketeza, namteketeza kwa moto. Teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, mkoba, mkoba wa kichawi, mkoba wa kichawi wa familia, mkoba wa kichawi wa ukoo ulioelekezwa ukae ndani yangu, ulioelekezwa ukae kwa watoto wangu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, na uwashia moto, na uwashia moto, na uwashia moto, na uwashia moto. Ewe mkoba, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu. Mashetani ya mkoba yaliyoelekezwa yakae ndani yangu, na yakamata, na yafyeka, na yafyeka, na yafyeka, na yafyeka, na yafyeka, na yafyeka, na yafyeka kila mashetani ya ukoo yaliyokuwa chanzo cha tatizo langu, yaliyokuwa chanzo cha shida yangu, na yakamata, na yakamata, na yafyeka.
Nayafyeka, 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 nayafyeka kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Kuanzia sasa nakataa, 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 nakataa kuwa mdhaifu, nakataa kuwa udhaifu. Kila kiumbe wa udhaifu aliyeelekezwa akae ndani yangu, namkamata, namfyeka, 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 namfyeka kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Kuanzia sasa naikamata madhabahu ya mganga wa kienyeji. Imeandikwa, adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kuanzia sasa nafanya vita na mtu yoyote wa nyumbani mwangu aliyekwenda kwa mganga wa kienyeji, aliyeenda kwa madhabahu ya mganga wa kienyeji, kutokea kule akaloga biashara yangu, akaloga kazi yangu, akaloga kampuni yangu. Kuanzia sasa madhabahu yoyote ya mganga wa kienyeji iliyokuwa chanzo cha tatizo langu, naibomoa, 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 naibomoa. Bomoka, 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 bomoka kwa jina Yesu. Madhabahu ya kishetani iliyojengwa ndani yangu, iliyojengwa kwenye mwili wangu, iliyojengwa kwenye nafsi yangu, kuanzia sasa naibomoa, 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 naivunja, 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 naivunja kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Mashetani, majini, majoka yaliyotumwa kwenye maisha yangu, yaliyogeuka kuwa kamba, yaliyogeuka kuwa kamba, yakafunga miguu yangu, yakafunga akili yangu, yakafunga ufahamu wangu, yakafunga kumbukumbu zangu. Kuanzia sasa natoa upanga, natoa upanga, natoa upanga, nafyeka, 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 nafyeka kila kifungo kilichofunga maisha yangu, nakifyeka, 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 nakifyeka. Kifungo cha akili, kifungo cha akili, kuanzia sasa akili yangu na akili yangu, akili wangu naigeuza iwe moto. Naweka moto kwenye akili yangu, naweka moto kwenye ufahamu wangu, naweka moto kwenye kumbukumbu zangu kwa jina Yesu. Kifungo chochote cha akili, kifungo chochote cha akili nakiteketeza, nakiteketeza. Teketea, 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 teketea kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Kuanzia sasa natengua, natengua maneno yote ya balaa yaliyonenwa kwenye maisha yangu, maneno yote ya mikosi, maneno yote ya laana yaliyonenwa kwenye maisha yangu, kuanzia sasa nayatengua, nayatengua, naitumia damu ya Yesu, nafuta, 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 nafuta maneno yote yaliyotamkwa kinyume na maisha yangu, nayafuta, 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 nayafuta kwa jina la Yesu. Roho yoyote ya kishetani inayotenda kazi ndani yangu bila mimi kujua, kuanzia sasa naing'oa, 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 naing'oa. Ng'oka, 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 ng'oka kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Yoyote yule Anayefanya vita na mimi kwa njia ya ndoto, kuanzia sasa na wakamata wachawi wote wa mtaani kwangu, wachawi wote wa kazini kwangu, wanaonijia usiku kwa njia ya ndoto, wanaonijia usiku kwa njia ya ndoto, waliokuwa chanzo cha tatizo, kuanzia sasa na uteka ulimwengu wa roho wa ndoto, na wakamata wale wachawi, na wakamata wale waganga, na wakamata wale washirikina wanaonijia kwa njia ya ndoto, na wakamata wale majini wanaonijia kwa njia ya ndoto, na fyeka, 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 na fyeka. Kuanzia sasa na waamuru, achia, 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 achia maisha yangu kwa jina Yesu. Ugonjwa yoyote, ugonjwa yoyote wa kichawi, ugonjwa yoyote wa kutengenezwa ulioelekezwa ukae ndani yangu kuanzia sasa, na uyeyusha, na uyeyusha, na uyeyusha, na uyeyusha. Yeyuka, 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 yeyuka kwa jina Yesu. Uvimbe wowote wa kichawi ulioelekezwa ukae ndani yangu kuanzia sasa, na uyeyusha, na uyeyusha, na uyeyusha. Yeyuka, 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 yeyuka kwa jina Yesu. Yeyuka, yeyuka, yeyuka kwa jina Yesu. Eneo lolote la mwili wangu lililokuwa na uvimbe, imeandikwa mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kuanzia sasa mkono wangu na ugeuza uwe ni mkono wa kuleta afya, uwe ni mkono wa kuondoa magonjwa ya kichawi ndani yangu, uwe ni mkono wa kuondoa uvimbe wa kichawi ndani yangu. Kuanzia sasa mkono huu na uweka, na uweka, na uweka kwenye mwili wangu. Kuanzia sasa ninaamuru uvimbe wowote, uvimbe wowote, ewe uvimbe, ewe uvimbe, ewe uvimbe, nisikie na kusemesha kuanzia sasa. Yeyuka, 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 yeyuka kwa jina Yesu. Ewe ugonjwa, na wewe ugonjwa, ewe ugonjwa, ewe ugonjwa, neno la Mungu anakusemesha. Ewe ugonjwa asili anakusemesha, yeyuka, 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 yeyuka kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Maumivu yoyote ya kichawi na yeyusha, na yeyusha, na yeyusha, na yeyusha kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa na vipanga vita, na vipanga vita na mshirikina yoyote aliyeniendea kwa mganga wa kienyeji, na mkamata, na mkamata, na mkamata, awe ni rafiki yangu, awe ni mfanyakazi mwenzangu, awe ni ndugu yangu, aliyeniendea kwa mganga wa kienyeji akaloga maisha yangu, na mkamata, na mkamata, na mkamata, na mponda, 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 na mponda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Namteka nyara, namshambulia kwa makali ya upanga, namshambulia, namshambulia, na wafeka, na wafeka, na Fyeka.
Yandakapasa baba, iramandaka baba, rekapasa baba, yandoko shaka baba, erama baba, rikapasa baba, yandoko shaka baba, ninakwenda yakapasa baba, yandoko shaka baba, namwendea ikapasa baba, yandoko shaka baba, eramana mama, irama yandaka baba, rekapasa baba, irama yandaka baba, yeyote aliyeniendea kwa mganga akaniloga, ikapasa baba, yandoko shaka baba, eramana mama, ikapasa baba, Koshakaba, rekapasha iramayandakaba, nakuchia ikapaseliba yandoko shakaba kwa mkono wa Bwana kwa jina la Yesu yakapasaba nakuchia mahala popote ulipokaa, iwe angani, iwe ardhini, iwe baharini, kwa jina la Yesu yakapasaba yandoko shakaba irababa yandoko shakaba irababa yandakaba nakuteka nyara kwa damu ya kondoo, nateka nyara yandakaba yeyote alienda kwa mganga akaloga yandoko shakaba.
Chachama waponde, chachama waponde, waponde hao, waponde hao, waponde hao, waponde hao, waponde hao, waponde hao aliyekuendea kwa mganga kienyeji. Hebu ponda huyo, hebu ponda huyo, ponda huyo, ponda huyo, ponda huyo, ponda huyo. Kuna mtu mahala alikuendea kwa mganga wa kienyeji, hebu kamata rungu. Imeandikwa wewe ni rungu la Bwana, wewe ni rungu la Bwana. Geuka sasa kuwa rungu la Bwana. Imeandikwa wewe ni nyundo ya Bwana. Hebu geuka sasa kuwa nyundo. Mwendee mshirikina yule, mwendee mshirikina yule aliyekuendea kwa mganga, awe ni mjomba, awe ni shangazi, awe ni dada, aliyekuendea kwa mganga kienyeji akaloga maisha yako, akaloga hatua zako, akaloga maisha yako. Hebu mkamata yule, hebu ponda yule, hebu ponda yule, hebu ponda yule, hebu ponda yule, ponda yule, ponda yule, ponda yule, ponda yule, ponda yule, ponda huyo. Wewe ponda na kuponda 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 kwa damu ya Yesu, na kuponda kwa damu ya Yesu, na kuponda kwa damu ya Yesu, na waponda na waponda na waponda kwa damu ya Yesu, naponda naponda wakala yoyote wa shetani aliyeniendea kwa mganga wa kienyeji akaloga maisha yangu, akaloga hatua zangu, akaloga mafanikio yangu, na mkamata, na ponda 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 kwa jina Yesu, na ponda kwa jina Yesu. Hebu sema kwa jina Yesu. Ongeza sauti, sema kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Mshirikina yoyote aliyeniendea kwa mganga wa kienyeji akaiba mikono yangu, akaiba uso wangu, akaiba macho yangu, akaiba akili yangu, akaiba kinywa changu, akaiba miguu yangu, kuanzia sasa nampokonya, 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 nampokonya. Achia, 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 achia nyota yangu, achia, achia, achia nyota yangu kwa jina Yesu. Mkono wowote, mkono wowote wa kishetani ulioshika nyota yangu, ulioshika nyota yangu ya akili, ulioshika nyota yangu ya biashara, ulioshika nyota yangu ya fedha, kuanzia sasa nakamata upanga na fyeka, na ufyeka, na ufyeka, na ufyeka, na ufyeka kila mkono wa kishetani ulioshika nyota yangu, ulioshikilia nyota yangu, na ufyeka, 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 na ufyeka kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Mkono wowote wa kishetani ulioshikilia nyota yangu ya miguu, nyota yangu ya ndoa, nyota yangu ya uzao, na ufyeka, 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 na ufyeka kwa jina Yesu, kwa Kwa jina Yesu, kuanzia sasa chochote cha kichawi, chochote cha kishetani kitoshikilia nyota yangu, kuanzia sasa nakipasua, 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 nakipasua kwa jina Yesu. Kifaa chochote cha kishetani kitoshikilia nyota yangu ya biashara, kitoshikilia nyota yangu ya elimu, kitoshikilia nyota yangu ya fedha, kitoshikilia nyota yangu ya mafanikio, kuanzia sasa nakipasua, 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 nakipasua kwa jina Yesu. Naikamata tunguli ya mganga kienyeji iliyoshikilia nyota yangu, naipasua, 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 naivunja, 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 naivunja kwa jina Yesu. Nakikamata kibuyu cha mganga wa kienyeji kichoshikilia nyota yangu, nakipasua, nakipasua, pasuka, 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 pasuka kwa jina Yesu. Naikamata chupa ya kichawi iliyoshikilia nyota yangu, naipasua, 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 naipasua. Ewe chupa ya kichawi, pasuka, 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 pasuka kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Kuanzia sasa naziteka njia panda zote za Dar es Salaam, njia panda zote za Tanzania, mahala ambapo nyota yangu ya miguu imewekwa, mahala ambapo nyota yangu ya uso imewekwa, mahala ambapo nyota yangu ya akili imewekwa. Kuanzia sasa ngome yoyote ya kishetani iliyojengwa njia panda, iliyoshikilia biashara yangu, iliyoshikilia mtaji wangu, iliyoshikilia watoto wangu, iliyoshikilia nyota yangu, naibomoa, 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 naibomoa. Bomoka, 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 bomoka kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, nyota yangu, nyota yangu ya uso, nyota yangu ya akili, naita popote ilipo, njoo, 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 njoo kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Nawafyeka, nawafyeka, nawafyeka wazuizi, wazuiaji waliokaa njiani, wanaozuia nyota yangu isirudi. Nawafyeka, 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 nawafyeka nyota yangu. Njoo, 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 njoo kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa ninatangaza mimi nipo huru, mimi nipo huru, mimi nipo huru kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Imeandikwa, nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa. Jumatatu ya leo, Jumatatu ya leo, mimi nathibitika katika haki, mimi nimethibitika katika haki. Kuanzia leo, kuanzia leo nimekuwa mbali na kuonewa na magonjwa, nimekuwa mbali na kuonewa na balaa, nimekuwa mbali na kuonewa na kushindwa.
Kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Basi naomba upate mahala pa kukaa na ukae. Ninaomba sasa tumtolee Mungu sadaka. Mungu ambaye ametusaidia kuondoa chanzo cha tatizo, nataka tumtolee sadaka. Shika sadaka yako ili tupate kumtolea Mungu aliyetusaidia kuondoa vyanzo vya matatizo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwa maana kila tatizo la maisha ya watu hawa limeondoka kwa jina la Yesu. Na watu hawa wanayo sadaka kwenye mikono yao, wanakutolea wewe Mungu ulio asili ya vyote, Mungu uliokuwa chanzo cha vitu vyote, na leo umekuwa chanzo cha kuondoa matatizo kwao, na wameshika sadaka mikononi mwao, wanakutolea wewe wakikushukuru. Baba, ninaibariki sadaka ambayo mama huyu, baba huyu, binti huyu, kijana huyu, aliye hapa na aliye mbali, aliyoshika sadaka yake, anayekutolea wewe. Ninaomba Bwana anapotoa sadaka yake, kama kuna tatizo lolote limebaki, basi kwa sadaka hiyo tatizo hilo liondoke kwa jina la Yesu. Balaa ziondoke kwa jina la Yesu. Laana ziondoke kwa jina la Yesu. Matatizo, magonjwa yaondoke kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa maana imekuwa hivyo na kuzidi, katika jina la Yesu. Amen. Basi tumtolee Mungu wetu sadaka.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina
Jina la Yesu ni ngome yangu,
la Yesu, jina la Yesu, nitamkapo
nitamkapo nitamkapo jina hilo, ngome nyingine nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
ngome nyingine, nitamkapo jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo ngome nyingine sina. Jina la Yesu, jina la Yesu,
nitamkapo
ngome nyingine nitamkapo.
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Aya, jina la Yesu, jina la Yesu, ngome nyingine nitamkapo.
Ongeza tena makofi ya shangwe na vigelegele. Mshangilie tena yeye aliondoa chanzo cha tatizo lako kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Kama nilivyokuambia mwanzo, hii ni siku ya kwanza ya siku ya wanaume, na mkuu wetu wa idara yupo kwenye nyumba yeye, na mimi nataka nikuletee yeye, anayo mambo ya kusema na wewe leo. Basi wakati namuinua pale alipo ili aje aseme na wewe, ninaomba tumshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe na vigelegele kwa ajili ya mkuu wetu wa idara AP Mlai. Karibu.
Furaha ni leo, wakati wa ushindi ni sasa.
Ni leo, ni sasa, ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Siku ya furaha ni leo, wakati wa ushindi ni sasa.
Ni leo, ni sasa, ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Utukufu
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiwe Bwana.
Utukufu
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka.
Bwana Asifiwe.
Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiwe Bwana.
Milele na milele,
Milele ndiwe Bwana.
oh, milele na milele,
Milele ndiwe Bwana.
Milele na milele,
Milele ndiwe Bwana.
Milele na milele,
Milele ndiwe Bwana.
Milele na milele.
Haleluya. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Haleluya. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Na msingi umewekwa tayari. Kama msingi wenyewe ndio huu, hebu imagine siku inayofuata itakuwaje? Ombi langu kwako ni moja tu. Naomba tuletee mtu mmoja. Ukija njoo na mtu mmoja. Mlete yule aliyeshindikana kabisa. Unaona kama huyu ameenda kokote, ameenda kwa manabii, ameenda kwa wachungaji wale wakubwa wakubwa wamemshindwa. Mlete siku ya wazee wa mji. Kuna ufumbuzi wa tatizo lake. Haleluya. Wazee wa mji wamepakwa mafuta ya kutosha. Sijui nikwambieje unielewe. Baba yetu tayari mafuta ameyamimina. Yaani kila utakayemwona amesimama hapa ana mafuta ya kutosha. Mafuta ya kufungua, mafuta ya kuponya. Yaani yamejaa tele kwa wazee wa mji. Hii wiki ukiikosa utaijutia sana. Haleluya. Basi niwashukuru wazee wa mji wote na wakina mama wote. Haleluya. Amen. Kama unavyojua baba ndio kichwa cha familia. Akiwepo baba, nyuma yake yupo mama. Haleluya. Tunajua wamama mnatuombea. Maombi yenu tunayapokea na kwa Mungu yanakubalika. Usiache kuwaombea wazee wa mji, maana wiki hii kuna jambo kubwa litatendeka ambalo hujawahi kuliona. Haleluya. Na kama vile baba yetu alivyokuambia tangia jana, Jumapili ukija umekula utakuwa umefanya kosa kubwa sana. Haleluya. Mimi ndo nakuambia sasa. Siku jana si baba alikuambia kwamba ameongea na mkuu wa idara akamnongoneza. Sasa leo mimi nakuambia live kabisa, nakuambia live kabisa, ukija umekula utakuwa umepata hasara. Haleluya. Basi ibada yetu inaendelea Jumatano. Jumatano usikose. Na Jumatano jitahidi kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote, tuletee mtu ambaye unajua huyu mtu ana tatizo. Ana tatizo la kiafya, ana tatizo la ndoa, Mlete nyumbani mwa Bwana, kuna ufumbuzi wiki hii. Haleluya. Na baada ya hapa ningeomba wazee wa mji wote tubaki kwa ajili ya mawili matatu. Amen. Basi niachilie baraka kwa ajili ya kuahirisha ibada yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, kwa ajili ya mtumishi wako uliomsimamisha katika madhabahu hii, ukaliachilia neno lako kwa kinywa chake. Baba, ukaweka msingi wa siku ya wanaume, wa wiki ya wanaume. Mungu, tunaamini ya kwamba wiki hii mambo makubwa yatatendeka ndani ya nyumba hii. Baba, tunasema asante kwa neema yako. Watu hawa wanapoondoka mahala hapa kurejea majumbani mwao, Mungu naomba mkono wako uende pamoja nao mahala popote. Yoyote anayetembea kwa mguu afike salama, anayepanda chombo cha moto, Mungu naomba umfunike kwa damu yako takatifu, kule anakoenda afike salama. Na siku ya Jumatano Mungu mjalie aweze kupata mtu wa kumleta katika nyumba yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu nakuomba msaidie mtu huyu, mpe nguvu ya kunena na watu, mpe nguvu ya kuongea na watu, ya kushawishi, ili apate mtu wa kumleta katika nyumba yako Bwana. Maana tumezamiria Mungu, wiki hii ni wiki ya kukuzalia wewe matunda. Mungu tunaomba kwa damu yako takatifu isipite hivi hivi Bwana. Tunaomba matunda yako Bwana yaonekane ndani ya nyumba hii na yapate kukaa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba neema ya Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo iende pamoja na wewe katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Amen. Basi ningeomba wanaume wote tukutane kwa dakika chache.
Nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mimi mahali nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mimi mahali nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni
Wewe, wewe, wewe,
Ebeneza. Ebeneza. Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
wewe, wewe, wewe,
Ebeneza. Ebeneza. Ebeneza, wewe ni
Ebeneza.
Ebeneza.
Wewe, wewe,
Ebeneza. Ebeneza, wewe ni
Ebeneza.
Ebeneza. Ebeneza.
Wewe,
Ebeneza, wewe ni
Ebeneza.
Ebeneza.
Wewe, wewe,
Ebeneza. Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mimi mahali nimefika, nimeziona baraka zako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni
Wewe,